Wale wanaotarajia kuweka kiapo cha useja wajongee hapa. Frateli Benson Andrew Mpangala.
Nipo.
Frateli Petro Agustino Talmo.
Nipo.
Frateli Justin Isdoli Kwembe.
Nipo.
Frateli Godfrey Pasco Malia.
Nipo.
Frateli Inyansi Masweti Maresi.
Nipo.
Frateli Joseph Joseph Fuko.
Nipo.
Frateli Noeli Abogasti Levaria.
Nipo.
Frateli Emmanuel Shabani Ibrahimu.
Nipo.
Frateli Benedicto Modestus Msunga.
Nipo.
Frateli Hinki Peraji Perez de la Rosa.
Nipo.
Frateli George Ngisaise Julius.
Nipo.
Frateli Alex Benoadi Mlaponi.
Nipo.
Ndugu zangu, ndugu zetu hawa waliosimama hapa leo mbele ya kanisa wamependekezwa kwetu na kwenu wapate kupokewa miongoni mwa wateule, miongoni mwa walioteuliwa kwa daraja takatifu. Kristo aliamuru, ombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Basi hawa wamefahamu jinsi Bwana anavyolishughulikia kundi lake. Wamefahamu pia mahitaji ya kanisa. Wameona ya kuwa nao wako tayari kumitikia kwa ukarimu Bwana anayewaita kama nabii alivyoitika, mimi hapa, nitume mimi. Wanaomwamini Bwana na kumtegemea wapate kuwa na amani kwa wito wao. Lakini ile sauti ya Bwana anayeita lazima ifahamike na kutambuliwa kwa ishara anazotumia Mungu kuwahimiza na kuwasaidia kwa neema yake wale walioteuliwa washiriki ukuhani wa Kristo kwenye daraja mbalimbali. Nasi hatukabidhi kazi ya kuwaita wateule waliostahili kupokewa baada ya kujua sifa zao. Nasi hutukabidhi kazi ya kuwaita wateule waliostahili kupokewa baada ya kujua sifa zao, tupate kuwaweka wakfu kwa muhuri wa Roho Mtakatifu ili wamhudumie Mungu na kanisa. Basi kwa sakramenti ya daraja watapewa kazi ya kuendeleza ujumbe wa Kristo wa kuwaokoa watu waliotimiza hapa duniani. Basi wakati utakapofika, wakisha shirikishwa huduma yetu, watalitumikia kanisa na watazijenga kwa neno na sakramenti jumuiya za Wakristo Kule watakakotumwa. Basi sasa nasema maneno haya kwenu, ndugu wapenzi, ambao mmeanza malezi yenu. Kwa malezi hayo mtajifunza kila siku kuishi kadiri ya Injili na kuimarishwa katika imani na upendo. Na katika kuzishika fadhila mtakuwa katika roho ya sala na mtakuwa katika bidii na kuwaleta watu wote kwa Kristo. Mkishavutwa na mapendo ya Kristo na kuimarishwa na Roho Mtakatifu, mmefikia hatua hii ya kuonyesha wazi nia yenu ya kujitolea kumtumikia Mungu na watu, na mtaisema nia hiyo sasa mbele ya kanisa.